Karibu katika uchaguzi kama alivyosema Beti wa magazeti, ila ni uchambuzi wa magazeti ambao tumekuandalia kwa siku ya leo, ikiwa ni Alhamis Mei 7 mwaka 2015. Tuna magazeti 10 leo mezani. Kwa hiyo tunaanza kama kawaida na magazeti yetu ya michezo, ambapo kwa siku ya leo ni magazeti mawili. Katika magazeti ya michezo, la kwanza hapa ni Mwana Spoti. Habari kuu ikiwa ni Msuva atoroshwa, Msierra Leone atua. 2-1 ndio matokeo kama yalivyobainishwa hapa katika ukurasa wa mwanzo, na kuna sehemu inaonyeshwa picha ya mnyama, wasema shemeji atoka Kapa, Basa yaichapa Bayern. Hiyo ni habari tutakayoiona katika ukurasa wa 24. Ndio hiyo mnamuona Simba pale anajifunika uso, na ndio caption inayosema shemeji atoka Kapa. Tukiingia katika ukurasa wa pili na wa tatu, habari zilizopo ni kama hivyo tulivyoziona katika ukurasa wa kwanza, shemeji atoka Kapa. Habari nyingine ni Prison sasa hii lawama, Msuva asema no ni Tambwe, na Simba sasa waanza kutemeshwa noti. Ulimboka anasema mstanie Yanga watamu, Msuva awatoroka Yanga. Ni kwamba Yanga imempokea kiungo mpya raia wa Sierra Leone aliyemshtua kocha wa timu hiyo Hans Pluijm kwa umbo lake, lakini hapo hapo wakagundua kwamba Simon Msuva ametoroshwa na hayupo kwenye ardhi ya Dar es Salaam tangu juzi Jumanne usiku. Mgana akabidhiwa beki katili Simba, na katika habari picha ndio tunamuona huyu ambaye ndio kiungo kutoka Sierra Leone Lansana Kamara akishuka kwenye gari nje ya makao makuu ya Yanga akiwa ameambatana na wakala wake Gibi Kelvich. Mchezaji huyo amekuja kusaka namba kwa mabingwa hao wa soka wa bara. Tunakwenda katika dakika 90 ikiwa ni ukurasa wa tatu, ambapo habari kuu hapa ni nyomi, nyomi la Simba, Yanga lainogea stand, Kopnovich mwaka mmoja Simba. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwana Spoti, ambapo habari kuu hapa ni wapigwe tu, Barcelona yaichapa bakora tatu Bayern. Hii ni kutokea matokeo ya mechi iliyochezwa jana usiku, ikiwa ni ligi ya mabingwa wa Ulaya. Keane amtolea uvivu Gareth Bale, ndio habari nyingine utakayoiona katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti la Mwana Spoti. Tunalo pia gazeti kutoka mtaa wa Msimbazi ambapo ni Mwanasoka, na habari kuu hapa ni kufuru Simba, Msuva atangulia Msimbazi, Mgana naye ni moto wa gesi, Wakongo kutua kwa kishindo. Mzungu anasema Simba timu bora Afrika Mashariki. Kesi kuwakosa JKT Ruvu na Ivo Mapunda azuiwa kuondoka. Mazoezi ni kama mechi Msimbazi. Katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili, ikiwa ni ukurasa wa pili, Mwinyi Kazimoto atua na wawili da. Mzungu wa Simba asema kwamba Simba ndio timu bora Afrika Mashariki. Manny Pacquiao kutupwa jela au ni kutupwa jela? Ni kwamba wakati ambapo pambano la magwiji wa ndondi ulimwenguni likiwa limeshapita mnamo Mei 3 mwaka huu na Floyd Mayweather kuibuka mshindi, huenda mambo yakamwendea vibaya mpinzani wake Manny Pacquiao. Mazoezi ni kama mechi Msimbazi. Tukiingia katika ukurasa wa tatu wa gazeti hilo ni Goran anasema Simba ni kali kuliko Azam na Yanga. Kesi kuwakosa JKT Ruvu na yametimia, Msuva atangulia Simba. Makampuni mengi yataka kudhamini ligi kuu. Ni kwamba baadhi ya makampuni yanayokusudia kuingiza ushindani katika kudhamini ligi kuu ya soka Tanzania bara imefahamika.
Katibu wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Celestine Mwesigwa amebainisha kuwa makampuni mengi yamekuwa yakinyemelea kuweza kupata saini ya kuidhamini ligi hii ili kujitangaza zaidi katika ligi yenyewe, lakini akadai kuwa sio vyema kuwataja kwa sasa, kwani sheria inasema lazima waanze mazungumzo na mdhamini wa sasa ili kumpa fursa ya kuchagua kama ataendelea au la. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwana Soka, ambapo habari kuu ni jeuri ya fedha, bilionea Afrika kuinunua Arsenal. Hii ni habari ambapo tumeshaweza kuizungumzia mapema wiki hii katika kipindi hiki. Ni Aliko Dangote ambaye tokea mwaka 2010 ana nia ya kuinunua klabu ya Arsenal, japo awe mwanahisa tu katika timu yenyewe. Tunachana na habari za michezo, ambapo sasa tunaanza habari za kitaifa na mataifa, ambapo tunaanza na gazeti la Tanzania Daima. Habari kuu hapa ni CCM wanasema migomo haitutishi ng'o. Migomo haitutishi ng'o. Nape asema kuhusisha migomo hiyo na CCM ni ujinga. Atamba wataendelea kushinda 2015. Mrema afukuzwa TLP. Na katika habari picha ni beki wa Yanga Kelvin Yondani akishikilia kombe la ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jana, baada ya kukabidhiwa na waziri wa habari na michezo Dr. Fenella Mukangara. Askari JWTZ wauawa DRC, na Mengi awazawadia wasichana waliofanya vizuri Kisutu. Blatter abariki ubingwa wa Yanga. Katika ukurasa wa pili, Mrema afukuzwa ni habari tumeiona katika ukurasa wa kwanza, na Lipumba awakana polisi kortini. Na katika habari picha ndio tunamwona mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF akiwa na wafuasi 32 wa chama hicho wakiwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam jana kusikiliza kesi inayowakabili ya kutenda kosa la jinai na kupinga amri halali ya jeshi la polisi ya kutofanya maandamano Januari 27 mwaka huu. Katika ukurasa wa tatu, askari JWTZ wauawa DRC. Ni wanajeshi wawili wa Tanzania wanaohudumu kwenye kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani MONUSCO, wameuawa katika shambulizi lililotokea juzi mashariki mwa nchi hiyo.